Mm.
Sasa kuna wale wanatamani yale yaliyoko kwenye askofu, lakini yeye hana sifa kuwa askofu.
Okay.
Na kuna watu wametamani kuwa wachungaji, lakini hawajaitwa na Mungu.
Mm. Mm.
Na hawa kwa kweli ndio wanaoharibu wokovu kwa kweli.
Mm.
Tunatumika kwenye mazingira magumu sana.
Mm. Mm.
Nyakati hizi ambazo kanisa linapitia mazingira magumu.
Okay.
Ni nyakati ambazo kanisa kwa kweli, mtumishi wa kweli hajulikani, Mungu hajulikani.
Mm.
Lakini niombe niseme, ukiwa rohoni utaweza kujua kabisa kabisa.
Okay. Mm.
Utajua kwamba ila anavyoona kwa kutazama na kusikia na matendo ya huyu ameitwa huyu.
Mm. Kwa hiyo watu wawe rohoni, kila mmoja awe rohoni.
Wewe rohoni. Ndio, ndio. Wewe rohoni.
Wewe ukiwa mwilini ndio utakuwa unauliza hivi hili lenyewe kweli, hili lenyewe unauliza watu. Lakini wewe unatakiwa ujue.
Na niseme kitu. Niseme kitu.
Eh.
Mungu ni roho.
Eh.
Ndio maana nikasema pale mwanadamu yupo katika maeneo mawili.
Eh.
Kuna wa udongo na wa rohoni.
Mm.
Yule wa rohoni akaingizwa ndani ya udongo.
Okay.
Sasa Mungu ni roho. Anasema mwabudu amwabudu katika roho.
Mm.
Na ukimwabudu katika roho unatembea ndani ya ulimwengu wake.
Okay.
Na kama ni kwenye ulimwengu wake, maana uko mbele ya jicho la Mungu.
Mm.
Na kwa kuwa uko kwenye mbele ya jicho lake, wewe ni sehemu ya maisha yake.
Mm.
Na yeye ni sehemu ya maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa amekuita kuwa mchungaji, atakupa jinsi ya kutumika, ujue jinsi ya kuingia na kutoka.
Mm.
Na mimi ndio nilikuwa wasiwasi wangu, kama alivyokuwa Sulemani.
Mm. Okay.
Nasema umenichagua, sijui kuingia na kutoka kwa watu hawa.
Okay.
Maana wakati tunaanza watu walikuwa wengi, nikamwambia Mungu, hawa watu siwezi kuwa control.
Okay.
Siwezi.
Mm.
Wameingia watu wengi kwa wakati mmoja. Nina wachungaji.
Aha.
Ndio kwanza naanza na mwezi sasa.
Mm.
Unajua Mungu aliwapunguza.
Yeah.
Na niliomba mwenyewe kabisa.
Okay.
Naomba ili wale kadri kanisa litakavyo linakuwa, nitakuwa na mimi nakuwa.
Okay.
Unajua sio sifa tu kanisa liwe watu wengi. No.
Mm.
Lazima kama mbuyu ilianza kama mchicha.
Mm.
Kwa hiyo kwanza nimeanza, sikuwa mchungaji, sikuwa labda mhubiri mkubwa.
Mhm. Yeah.
Nimeanza tu. Kwa hiyo Mungu, niombe Mungu, naomba unisaidie hapa. Hawa watu wengi na wahudumiaje.
Mm. Okay.
Kwa hiyo watu wakaporomoka, wakabaki kama 10 na kitu.
Yeah.
Sasa hao ndio nikawa nao sasa. Tumeenda tunapanda sasa, tunapanda sasa, sasa hivi tuko vizuri kidogo.
Okay.
Lakini niliomba mwenyewe nijue jinsi ya kuwahudumia.
Okay.
Sikutaka sifa pale, no, hapana. Sababu nitaonekana kuna kanisani nakochunga watu wengi, lakini sijui naendaje na waongozaje.
Mm.
Maana damu zao ni nafsi nyingi hizi. Na Yesu amemfia kila mtu.
Mm. Okay.
Na ikipotea roho ya mtu nawajibika mchungaji. Kwa mchungaji amepewa dhamana kubwa sana.
Okay. Mm.
Ndio maana nasema unapojiita hizi roho ukazipotosha utadaiwa. Na wachungaji sema ole wao wachungaji, ole, ole ni kubwa sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anatusaidia. Kwa hiyo kanisa la kiroho wakasema wale wachawi wanaogopa makanisa ya kiroho.
Okay.
Sasa wale watu wanaoabudu katika roho.
Mm.
Kwa hiyo tukamuuliza, leo tuambie sasa. Asema wengine familia nyingine wanapokuwa marehemu amefariki, wanapolia kwetu huwa ni ngoma.
Mm.
Kile kilio ni kama vile unapiga chorus praise hivi.
Wanafurahi. Yeah, okay, okay.
Yani na kama kuna mchawi yuko hapo kimila amekuja na wale ambao wamejificha ambao supesho wako pale ulimwengu wa roho, na atajifanya na wahamasisha kulia.
Mm. Okay.
Kadri wanapolia ndivyo wanavyosaini kifo cha huyu mtu.
Ah, okay.
Kwa hiyo inaharirishia lile zoezi lao.
Mm.
Nikamwambia tuambie maiti sasa mnazibebaje?
Yeah.
Akasema maiti, ukibeba maiti kwenye ungo hamwezi mkakaa wachawi wawili kwenye nini?
Mm.
Hamwezi mkakaa wachawi wawili kwenye ungo mmoja.
Yeah.
Tusaidie waambie warudi huko.
Aha.
Niambie tunamalizia kipindi.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo anasema wakiwa wamechukua maiti, maiti inakaa kwenye ungo mmoja na mchawi huyo mmoja.
Yeah. Mmoja. Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo ungo unakuwa mwepesi.
Okay.
Lakini ukisema mchawi, wachawi wawili wawe kwenye ungo mmoja na maiti hawawezi kubeba.
Ah, okay.
Hawezi kubeba.
Mm.
Kwa akasema ndivyo anavyofanya. Nikamuuliza, mniambie mmezima mioto mingapi kwenye makanisa?
Mm.
Si tumeshamshikilia huyo binti.
Mko naye hapo.
Hasa wewe mchungaji una bahati sana. Yaani wewe siku ukimwacha Mungu tunakulipua asubuhi.
Yeah.
Yaani wamesha hapa.
Okay.
Na mimi hapa sitamwacha na sitamwacha.
Okay.
Yaani roho watachemka, watasubiri, watasubiri, hawataona.
Amen.
Asemavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
Kwa hiyo akasema tuliweza kuzima makanisa mengi. Mengine kuwachonganisha wachungaji pamoja na wazee wa kanisa, na kanisa tumeweza kusambaratisha makanisa mengi.
Mm. Yeah. Mm.
Na kweli hapa yalianza makanisa hapo kabla hawajajenga msikiti, sababu msikiti huo ulikuwa pale walivyofarakana ukajengwa hapo.
Okay.
Wengine wa pili wakapata watu wakawashika mkono na wao wakajenga haraka haraka hapo.
Mm. Okay.
Akasema kuna mtu alianza hapo na kweli alipigwa kabisa vibaya sana.
Okay.
Yaani mpaka vyombo vikauzwa vya kanisa.
Mm.
Sasa tumeharibu mengi. Ila kwako wewe Tunashangaa tumekushindwa vipi?
Okay.
Kwa hapa sasa, kwa kuwa nimeambia siri, nikienda wataniua. Niambia hawakuui kwa jina la Yesu.
Mm.
Hebu tuambie kilichosalia.
Mm.
Kwa hiyo tulipeleleza sasa wanavyofanya mikutano yao, wanavyokula nyama za watu na wanavyokula mavi ya bata hayo.
Yeah. Mm. Mm.
Basi tulivyomaliza yule binti tukampa sala ya toba, tukakamata yule uchawi, tukachoma.
Okay.
Sasa uchawi mwingine alikuwa na roho ziko kwenye mkono.
Okay.
Sasa kuzitoa zile roho ili zife,
Mm. Mm.
tukaomba ikashindikana. Mungu akaniambia mtachoka.
Mm.
Nikamwambia mtuambie, wewe si ndio umeviweka hapa, tunavitoaje?
Okay.
Anasema mchungaji, mimi sijui tu. Hivyo kwa jina Yesu tunakupiga sasa.
Mm.
Sasa na ngoja niseme, upikwe ugali wa moto wa udaga. Ugali wa moto ukibandikwa hapa kwenye hizi roho.
Eh.
Ukiangalia kweli alipofanya hivi, unaona pana hema hivi. Nasema hapa ni roho za watu ziko hapa, tuliowaua wengine.
Okay. Okay.
Ziko hapa.
Mm.
Na nguvu yangu iko hapa ya uchawi wangu.
Okay.
Kwa mkifanikiwa kuua hapa, mimi tayari sio mchawi.
Mm. Aha.
Lakini mkiniacha hivi hivi, bado nitaroga tu.
Mm. Sawa sawa.
Na kweli binti zilikuwa zikilia nyau. Unaweza zikalia nyau, kuna anatoka nje, kumbe kuna nyau zingine anajua ile milio hizi paka hizi. Sasa wanatoka nje, kumbe anamwambia sitaki sasa hivi. Kumbe anajua kutofautisha huyu mlio ni wa paka wa kawaida, huu ni paka wa kichawi. Na wenzangu hao, kwa alikuwa anaweza kutoka nje anasema nao, mwache kidogo msinibumburue hapa.
Wenzao. Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo sasa mama mchungaji ikabidi apike ugali na yule mama mzee wa kanisa.
Mm.
Tukasema sasa tunaotoaje? Uwe wa moto kabisa.
Okay.
Sio kwanza hapa sisi tutashtakiwa tumechoma mtu hapa.
Eh.
Ambaye sasa akakata ule ugali akaukata na meno mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Eh.
Akabandika kwenye mkono.
Aha.
Alipobandika kwenye mkono ni wa moto kabisa, yani wa moto.
Eh.
Ule ugali pale ukageuka damu.
Pale pale.
Pale pale.
Okay.
Kuja kuangalia zile roho hazihemi tena.
Hapa nani yani hapa chezi chezi ile sehemu.
Hapachezi tena.
Eh.
Basi tukampa sala toba.
Mm.
Sasa tukamwambia inabidi ukatoe ushuhuda kanisani.
Okay.
Sasa kama unavyojua kanisani, wengine imani ni dhaifu.
Eh.
Waliposikia kumbe binti alikuwa mchawi, wanamtenga sasa.
Ah, okay.
Wanamuogopa, akitaka kuwasalimia wanamkwepa.
Eh.
Msimuogope. Unajua mtu alikuwa mchawi.
Mm.
Yaani ikawa tena ni shida tena kwa binti.
Aha.
Kwa binti sasa kajiona kama mpweke, akajaribu kumlinda. Bado wale wachawi wakaendelea kumfuatilia.
Mm.
Binti sasa akawa ameondoka, akarudi kwenye dini ile, akaendelea kwenye maisha yake.
Okay.
Kwa hakuacha, hakuendelea kusali.
Ah, okay.
Lakini tukawa tumejua kwamba walikuwa wamepanga kutuangamiza wale kanisa.
Mm.
Lakini kupitia ule ushuhuda na yule binti yaliyotokea, tukapata watu wakaokoka na wakaja kwa Yesu.
Mm. Ah, okay. Sawa. Safi kabisa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa na ndivyo tunavyoendelea kumwaibisha shetani mahali hapa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ninawiwa kabisa tutaendelea kuwepo kama Mungu atatufanyia nafasi ili shetani tuendelee kumwaibisha kabisa kabisa.
Ndio. Amen, amen. Sawa, mtumishi, nakumbushe tena hapo kwamba kuna kiasi hapa kimebaki kwa ajili ya kusaidia kununua ile eneo kwa ajili ya kanisa sasa ili liwe chini ya Yesu Kristo hapa, kwa sababu eneo linamilikiwa na watu wengine.
Yes, yes, yes.
Umeelewa? Fedha inahitajika. Kwa hiyo unatakiwa ufanye chochote kwenda kukamilisha hili, na unapofanya kitu usifanye ukiona umemwangalia mtumishi hapa. Unapofanya katika sadaka yoyote, muangalie Mungu, na kila unapofanya sadaka yako tamka kwenye ile sadaka, iombee. Umeelewa? Tamka, mimi Mungu nakupa sadaka hii, nakupa wewe, japo inapitia kwa mtumishi fulani, kwa mtumishi hapa, nakupa wewe, lakini kwenye hii naomba na mimi unifanyie kitu fulani. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza kuwa unahangaika hapo na mambo yako mengi, umeelewa? Kwa kuna vitu vingi vingine vitafunguka hapo kwako, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni imani. Pengine imani yako haiko sawa. Kuna wakati unatakiwa uombee ili uwe vizuri, kwa sababu ukizungumza wokovu hapa, kuna wakati mtu kuna amsha amsha fulani unaipata ile, umeelewa?
Yeah, yes, yes, yes.
Sasa mtu kuna mtu anaweza kuwa yuko hapo hajaokoka vizuri, anajua hivi mimi nawezaje kuwa hivi? Anajishangaa, hawezi. Muda mwingine imani yako unatakiwa uiombee. Kuna kuiombea hapo, kuna sadaka pia unaweza ukaitolea, na Mungu anafanya kwa haraka zaidi kwa wale ambao wanajiunganisha na yeye, hasa wanaoamua kutoa kwa ajili yake. Kwa hiyo fanya hivyo kwa ajili ya kwako wewe na sio mtu mwingine, kwa ajili ya kwako hapa duniani na baada ya kuwa tumetoka hapa duniani, kwa sababu duniani maisha yetu ni machache.
Yeah, ni mafupi.
Ehe, rudia basi namba yako mtumishi.
Okay, namba ya simu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu popote mlipo, kwa moyo wa upendo kabisa ni 0756 68 11 05.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
0756 68 11 05.
Okay. Okay. Mm. Ndio.
Namba hii iko WhatsApp kama nilivyosema, na namba hii pia inaweza kupokea fedha kwa njia ya M-Pesa.
Ndio. Okay.
Majina yanayokuja ukituma kwa M-Pesa ni Suzi Zilibeti Keko, ndio majina yanayotokezea hapo.
Yeah. Mm. Mm.
Ukifanya hivyo utakuwa umetushika mkono.
Mm.
Tunaamini na mwili wa Kristo hautaaibika. Naamini ni udongo mzuri, ukipanda mbegu yako Bwana atakubariki.
Mm. Amen.
Amina.
Amen. Na mimi pia nikutajia namba yangu hapo kwa sababu namna ambavyo nimekutana na mtumishi hapa, mimi nilikuwa sijui kama anaishi hapa, yuko hapa. Kwa hiyo watu wengi wapo huko ambako wewe unaishi au sehemu ambayo wewe umemuona. Kwa hiyo nikutajia namba hapa, kama unajua kuna mtu ana shuhuda pia, ana mikasa, ana story, ana maisha fulani ambayo aliwahi kuyaishi, nikutajie namba hapa ili uweze kunisaidia kukutana naye. Na nimeona malalamiko baadhi kwa watu hapo wakisema kwamba Davista bana, we unajua sisi tunapotazama pia tuko Waislamu, lakini tunaona kama unapendelea Wakristo, unapendelea viongozi wachungaji tu ndio unawaleta hapo. Lakini ukweli ni kwamba hatuwapati hata hao wengine ambao pengine wewe ni Muislamu na unatamani labda na wenyewe tuwapate, ni kuwa hawapatikani, hawapo. Na mimi kila siku nahitaji namba yangu hapo, kama wapo nisaidie, umeelewa? Kwa sababu sisi tunataka kujifunza, kusikia vitu vingi sana. Na watu hawa wengi walikuwa kwenye ufalme wa giza, lakini sasa wako okay, wako vizuri. Yesu amewaokoa kama ambavyo wao wamekuwa wakisema, na ndio uhalisia wao. Kwa sababu 99%, 100% sio 99, umeelewa? Watu wote ambao wanapita hapa ni wale ambao wako kwa Yesu Kristo. Yesu aliwaokoa kwa sababu walikuwa sehemu fulani. Sasa kuna watu wao huko hapo na unapata mashaka, unaona kama tunapendelea vile Ukristo, umeelewa? Na wengine wanasemaga Davista ametumwa kuja kuchafua Ukristo, kuchafua Uislamu, sijui nini. Hamna, ni uhalisia, kwa sababu mimi kila siku nakutangazia namba hapo. Kama yupo shehe wako unamjua hapo, na yeye aliwahi kupitia mikasa nini na anashuhuda, baadaye akaokolewa, nipe nikutanishe naye. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Kama yupo nikutanishe naye, lakini ukiona kama hawapatikani basi ujue labda majibu yapo huko sana, labda hao hawapo, labda hawaokolewi au wanaookolewa wengi, sababu tunaona pia hata ambao wengi wanaokolewa hata kama walikuwa Waislamu, lakini baadaye wanakuwa Wakristo. So ubishi muda mwingine unakuwa hauna faida, vitu si viko vinaonekana hapa. Kwa hiyo nikushukuru sana na Mungu akubariki pia, lakini usiwe unakasirika unapoona kitu chochote, umeelewa? Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na wewe hujamaliza bado. Bado kuna madarasa mengi yanakuja hapa. Upo kwenye imani fulani, na kwa sababu ya mafunzo ambayo umepewa tangu ukiwa mdogo mpaka sasa, unaamini hapo pako sawa, lakini endelea kuruhusu sikio lako lisikie vitu vingine, na kubwa zaidi uone kwa macho yako, uone kwa macho yako, kwa sababu ukizungumza imani unazungumza imani nyingi. Wako wa Budha, wako wa China na wenyewe wana Mungu wao, Wahindi wana Mungu wao, Waislamu wana Mungu wao, Wakristo wana Mungu wao. Umeelewa? Sasa kila sehemu kuna maandiko kuhusiana na Mungu, na kila hayo maandiko yanamzungumza vizuri Mungu wake. Yaani ukienda kwa Wabudha watakushangaa, ukiwaambia huyu sio Mungu watakushangaa, watakupiga na makofi. Ukienda kwa Wachina hivyo hivyo, ukienda kwa Wahindi hivyo hivyo, kila sehemu. Sasa issue inakuja vipi? Kwa sababu tuko hapa, kuna wale ambao wanaokolewa kwenye maisha yetu haya ambayo tunayaona halisi. Umeelewa? Kwa kuna vitu vya kusikia na kujifunza. Umeelewa? Penda kuona vitu, kwa sababu ukisema uangalie tu pia mwisho wa siku maandiko, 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 hata wale ambao wewe unawaona ni waovu, ambao unaona hawa sio wa Mungu wao, lakini wenyewe wameandika. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati kwenye kumthibitisha Mungu, macho yako yaone, kwa sababu maandiko peke yake yanaweza kukudanganya, kwa sababu hata kama ni shetani pia Yesu anajua kila kitu bana, na Yesu hawezi kukosa maandiko, anayo pia. Kwa mthibitishe Mungu kwa uwepo wake sasa hivi kwenye maisha yako. Anaongea na wewe, kuna vitu anafanya kupitia wewe na jina kama hivyo ambavyo unaona Wakristo wengi wanapita hapo wanamzungumza Yesu, yuko nao, anaongea nao, anasema nao, kupitia jina lake kuna vingi vinatokea, kuna wengi wanaponywa. Mungu wako, sijui wewe ni Mbudha, sijui ni Mchina, sijui ni Muislamu au ni nani au ni nani. Tumeona kwa Wakristo Yesu anatembea nao, anafanya vitu vingi kupitia wao. Sasa issue ni kwako, kama ni Muislamu, Mungu wako pengine naye kama anafanya hivyo ni sawa, kama ni Mbudha pia anafanya hivyo, ni kama havifanyiki basi ongeza sikio lako kwa ajili ya kujifunza na kusikia zaidi. Itakusaidia, ni kwa faida yako wewe mwenyewe.